Kikosi cha Yanga kinatarajia kuwavaa Al Hilal Omdurman katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Yanga wataingia katika mechi hii wakiwa na kocha mpya, kocha Sead Ramovic, lakini unafahamu wamemtambulisha pia Abdelhamid Moalin kuwa mkurugenzi wao wa ufundi, lakini pia wamemtambulisha na kocha msaidizi wa klabu hiyo ya Young Africans kuanzia sasa. Kuelekea katika mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman, Yanga Jumamosi iliyopita, Ali Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano katika klabu hiyo, akasema kwamba hii itakuwa ni siku rasmi ya Prince Dube. Wamekuwa na utamaduni wa kuwapa siku wachezaji. Zimeshapita Pacome Day, ikapita Maxi Nzengeli Day, lakini siku ya Ibrahim Abdullah Bacca, unakumbuka mara ya mwisho kwenye mechi dhidi ya Al Ahly, Ibrahim Abdullah Bacca ilikuwa ni siku yake. Mashabiki walienda wamevaa vikoi ama msuli unaweza ukasema uwanjani. Lakini kuifanya hii siku kuwa ya Dube ni kumtaka mchezaji huyu afunge. Imekuwa ni kiu ya mashabiki wakitamani mchezaji huyu afunge goli. Kwenye ligi mnafahamu mpaka sasa hana goli hata moja. Lakini kwa nini Prince Dube hafungi? Nimemtafuta aliyewahi kuwa mshambuliaji wa timu ya Maafande wa Ruvu Shooting. Huyu alikuwa mfungaji bora katika ligi kuu msimu wa 2016-17. Nakumbuka alifunga goli sawa na Simon Msuva, wote wakifunga goli 14 na wakawa wafungaji bora katika msimu huo. Abdurrahmani Musa, kwanza hebu tuambie kwanza, unafikiri unavyoitizama ligi kuu ya Tanzania, kwa nini kwanza imekuwa nadra kupata wafungaji bora ambao ni wazawa? Mara ya mwisho tumemwona Feisal Salum akichuana na Stephane Aziz Ki, lakini kabla ya hapo wafungaji bora walikuwepo ni Fiston Mayele pamoja naye Saido Ntibazonkiza. Nini hasa kinawasibu washambuliaji wetu wazawa katika kuwania kiatu cha dhahabu kwenye ufungaji bora?
Changamoto sasa hivi ni uaminifu katika wachezaji wengi, manake kocha akiwa anaamini wachezaji inakuwa ni vizuri. Maanake hata sasa hivi yule mchezaji wa Fountain Gate anapokuja, mimi kilikuwa namshauri tu pale asitoke kwenye timu ile, asiende timu kubwa. Maana akaenda timu kubwa atakaa nje, afu magoli yake yatakuwa kama hadithi tu katika maisha yake ya mpira.
Yaani kwenye dirisha dogo ili asifanye maamuzi ya kuhama timu ya Fountain Gate.
Asema maamuzi ya kuhama kwenda timu kubwa Simba, Yanga, maanake anaweza kaenda kula afu akakalia kuliko wazawa. Asilimia kubwa sana wanacheza wazawa ni wachache sana kuliko hata mapro. Mapro wanakuwa wengi.
Wewe kwa jinsi unavyomuona Selemani Mwalimu, unafikiri kwenye mbio za ufungaji bora kama akifuata maelekezo ya sema wewe anaweza akafanya vizuri akawa mfungaji bora?
Anafanya vizuri maanake ukiangalia ana goli nyingi. Mechi ambazo mechi zimebaki ni nyingi sana, ana uwezo tena kuongeza magoli. Maanake ukiangalia katika mechi karibia 7 au 8 alizocheza, mechi moja tu labda ndo hajafunga goli. Mechi hii ya juzi ambayo amecheza na Pamba. Makali kwa timu ya taifa ameshinda kujoin mapema na mwanali, lakini akikaa vizuri anaweza akachukua ufungaji bora.
Lakini wewe ulishachukua kiatu cha ufungaji bora na hatukuwahi kukuona ukienda kwenye timu hizi za Simba na Yanga. Mbona hatuja kuona ukirudi tena kwenye ufungaji bora? Pengine nini hasa changamoto?
Changamoto katika timu zetu ni mambo mengi. Changamoto ni mambo mengi sana. Na mimi kweli nitoka kwenye ufungaji bora afu nikatoka tena nikawa tena majeruhi. Changamoto ilikuwa ni majeruhi. Baada ya hapo akaja kocha wengine. Sometimes na makocha nao sometimes wanakuwa wanachangia. Maana anaweza akaja kocha mwingine akaanzisha falsafa, yani akaanzisha mfumo wake mwingine, akaanza kutumia tofauti na mwanzo jinsi kocha mwingine alikuwa anatumia.
Na tuizungumze ligi kwa ujumla. Kwa nini unafikiri kumekuwa na ugumu hasa katika misimu hii ya hivi karibuni kwa wafungaji bora kuwa wazawa?
Ugumu ni mkubwa ni kujiamini tu. Yaani wazawa tukiwa tunajiamini tafanikiwa sana. Maanake wazawa tunaicheza ambayo ni timu ambayo ya timu kubwa ambayo ni Simba, Yanga na Azam ni wachache ambao wanacheza wazawa. Timu ambayo hizi ndogo ndio asilimia kubwa tunacheza wazawa. Sasa ni kujaribu kujituma tu na kumsikiza mwalimu anataka nini. Kwa Mungu atabless, atakuwa sawa tu.
Tunatolea mfano kwa Prince Dube, alikuwa ni mchezaji mzuri akifunga magoli mengi akiwa katika timu ya Azam FC. Sasa hivi amejiunga na Young Africans, watu wanamsema hajafunga goli mpaka hivi sasa kwenye ligi. Wewe unafikiri nini hasa huwa kinawasibu ambacho kinamsibu yeye kama mchezaji mpaka hali hii inamtokea?
Kwa mimi naona kama ni upepo tu ambao umepita, lakini Prince Dube sio mchezaji mbaya, hata kuscore na score vizuri. Nahisi kama ni upepo tu, maana hata ukiangalia Madrid, Cristiano Ronaldo alikuwa mfungaji bora kwa msimu uliokuja. Alikuwa kakosa sana magoli, wana kisiwani kakosa sana magoli, na nili alipata penalty kakosa sana magoli, hata kwa anamsema sana. Yaani karibia mechi karibia 5 au 6 au 7 mzima hajafunga magoli. Ni sometimes inakuwa ni upepo tu ambao unapita.
Na kama mchezaji kwenye hali kama hiyo unapaswa kufanyaje? Maanake pressure inakuwa ni kubwa.
Ni kweli pressure inakuwa ni kubwa. Hapo ni kujibenteni tu mwenyewe, najua kabisa yani goli, najua goli linakuja tu. Najua kabisa mshikaji ile pale ni goli. Goli linakuja tu na ipo siku akifunga goli atakuwa anajiamini sana na kila siku atakuwa anafunga.
Wengine wanahisi mpaka imani za kishirikina. Haya mambo huwa yapo baina ya wachezaji.
Hilo mimi siliamini sana kwa sababu unajua mfungaji au seka waga atengenezi soka anazaliwa. Hata ukiangalia Tanzania ni masoka ni wachache sana. Ni soka anazaliwa. Ukiangalia Tanzania John Bocco, ukiangalia Tanzania alikuwa kina Mwaikimba, yani ni soka kitu kwamba yani soka kama soka anazaliwa, kufunga kama kufunga ni kipaji cha kuzaliwa nacho. Hana masuala ya ushirikina, ni upepo tu ambao umepita, utakaa tu sawa.
Kwa situation ambayo imetokea, mfano Young Africans wanabadilisha kocha na kocha aliyepita alikuwa anamwamini. Huoni hii kisaikolojia ndio inakwenda kudidimiza kabisa kiwango chake na pengine tusimuone akifunga kabisa?
Asilimia kubwa inakuwa kwa wachezaji inakuwa ni ngumu sana kwa sababu anatoka kocha ambao umemzoea, kocha anayekuja hujamzoea kitu chochote, anaweza akawa chaguo lake sio yeye tena, sio Prince Dube akawa chaguo lake mchezaji mwingine tofauti, soka mwingine tofauti na Dube. Hii sometimes inakuwa ni changamoto sana katika kubadilisha sana makocha. Maana kocha anaingia na mfumo wake, anasema mfumo wangu huyu hawezi kupita na timu fulani. Hiyo ni changamoto kubwa sana.
Huwa inachukua muda gani anapoondoka kocha kwenye timu alafu nyinyi wachezaji mkaizoea hali na kumzoea kocha mpya?
Inachukua muda mrefu kidogo, maanake kila kocha anayekuja anakuja na mifumo yake. Kila kocha anayekuja kuna mtu yani anaweza kusema mtu fulani mimi ndo namwamini katika timu yangu kuliko mtu yoyote. Afuka wewe ndo waaminiwi katika ile timu. Sasa pale inabidi wewe utafute dirisha dogo, utafute timu tena ya kwenda. Maana sometimes kinatokea kitu kama hichi, yani wana wachezaji wengi sana wanakuwa wanapata tabu hapo. Wanasema kocha aliondoka alikuwa ananiamini, je, anayekuja inakuwaje? Je, itakuwa mimi sio chaguo lake? Yaani unacheza yani katika kichwa chake anakuwa anawaza vitu vingi sana kuhusu kocha mpya bwana.
Abdurahmani, sasa hivi tunafahamu upo na timu ya Mashujaa. Unaonaje hali ya maisha katika timu hiyo?
Haya maisha kwenye timu ni mazuri, maana timu ina upendo, timu imejaa furaha, wana Kigoma pia wanatupa support kubwa sana kwa timu yetu.
Unaweza ukaitofautishaje na timu nyingine ulizotoka? Kuna nini cha tofauti zaidi ukiwa hapo Mashujaa hivi sasa?
Kitu cha tofauti hapa Mashujaa ni kitu, unajua Mashujaa ni timu ya wananchi. Yaani kama ukijua ndio hivyo, yaani kama unavyoona Yanga, kama unavyoona Simba, ni timu ya wananchi. Maanake wananchi nasikia za wananchi wanasema dabi ya Kariakoo, lakini na sisi ni wana Kigoma. Yaani Kigoma mzima ile hamna timu yoyote ni zaidi ya Mashujaa, na wanaipenda timu yao kupita maelezo. Hata ukiangalia katika mashabiki wanavyojaa uwanjani, Simba Yanga anayofuata ni sisi Mashujaa. Maana Mashujaa wanaipenda sana timu yao, na sisi tunajiita kama timu ya wananchi.
Katika ligi msimu huu wewe tukuone wapi? Manake mara ya mwisho tulikuona ukiwa mfungaji bora ukifungana magoli na Simon Msuva. Sasa hivi bado unacheza. Nafasi yako ikoje na unaionaje?
Nafasi yangu sasa hivi naona kama haipo sana kwa sababu sasa nimeshabadilisha position, nacheza fullback, inga fullback. Sasa inga fullback kutoka huko mpaka ukafunga ukajuije tena uzuie, inakuwa ni ngumu sana mtu Au ukiangalia hata historia hamna mbeki ambaye alikuwa mfungaji bora.
Kwa hiyo wewe unajiona unatosha kwenye nafasi hiyo, ama pengine ungepewa nafasi ya ushambuliaji ndio ungefanya vizuri zaidi?
Ni mfumo tu wa mwalimu. Ndio maana nakwambia, yani kuna mchezaji mwingine, mwalimu mwingine akaja akahamisha mfumo, akaanzisha mfumo.
Na kwa namna moja ama nyingine umeipokea kwa mtizamo chanya na inakulipa kwamba imekupunguzia pressure kama ulivyokuwa mfungaji ulikuwa unakulaumu mara ufungi mara ni ukiwa beki inakuwa ni rahisi zaidi kwako kiuchezaji.
Hamna, mimi ni furaha yangu ni kufunga. Maana sisi wengine tumepewa kipaji cha kufunga. Sio kama sitacheza vizuri ile namba, nacheza vizuri na kuifurahia. Lakini sisi wengine tumezaliwa na kipaji cha kufunga. Yaani sometimes tunakaa hivi unasema hata nafasi hizi nafasi mbili anaipata mtu sana, ningepata mimi ningekuwa nafunga. Yaani furaha yetu sisi ni kufunga. Ndio maana naifurahia nafasi ambayo sasa hivi naicheza beki, lakini ingependezeka sana mimi nicheze pale mbele, maana bado na makusudio yangu. Maana kila mtu anakuwa na dhamira lake katika kucheza ligi. Hawezi mtu anacheza tu alafu ili apotee. Mtu kwenye ligi anacheza ili apate mafanikio. Sisi mafanikio yetu ni kufunga. Ndio unapofunga ndio mafanikio unayapata.
Pengine huwa unachukua muda kuzungumza na washambuliaji wa timu yako kuwapa maelekezo namna ya sanaa ya ufungaji ilivyo.
Chukua muda kidogo na waelekeza jinsi ya ufungaji, maana nawaambiaga mimi nilikuwa mfungaji bora. Yaani kikubwa sana ni kutulia hata katika ile lango. Maana huwezi kukurupuka tu. Unaweza kuchukua hata sekunde moja au sekunde mbili kuangalia golikipa kakaa wapi. Sio tunalibutua tu mpira. Tunakaa tunaongea kama kifrendi, tunataniana, wewe sasa hivi sio mfungaji, sasa hivi beki, lakini ndio hivyo mambo mengine anafanyaje yanaendelea. Kwa kweli ndio ukweli ambao nawapa wanachukulia, wanafanyia kazi. Naambia kabisa, yani kufunga sio kulipua, kufunga ni kuchagua eneo tu. Chagua eneo ambalo eneo lako sahihi, basi namaliza kazi. Akina Ngushi kweli wananisikiliza, wanafanya vizuri, akina Tuma, hadi sasa bado timu yetu inaendelea vizuri.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.